Tumeona kwamba halmashauri bado ipo haja ya kuongeza vyanzo vya mapato kama wanavyofanya halmashauri ya jiji la Mbeya. Moja ya chanzo cha mapato ni kuongeza mjini ama halmashauri ya jiji la Mbeya ina shule nne ambazo imeendelea kuzijenga. Ina shule ya Mkapa ama English Medium inavyoitwa, shule ya Azimio, shule ya Mheshimiwa Magufuli. Lakini leo tulikuwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila, tumetembelea wanajenga shule mpya, shule ya kati ya ambayo muda mfupi ndani ya mwezi mmoja itakuwa imekamilika. Sasa hii yote inaongeza mapato kwenye halmashauri na kuwezesha halmashauri hiyo inaweza kujitegemea. Kwa hiyo tumewashauri nao waweze kuangalia, kwa sababu kwanza halmashauri ina eneo kubwa, ina eneo la mraba lisilopungua 2432 wakati jiji lina eneo la mraba 214. Sasa kwa hiyo wana eneo kubwa ambao wanaweza wakawekeza shule, na wazazi wengi sasa wanapenda kuwapeleka watoto wao kwa kulipia gharama ambayo ni ya chini sana kuliko zile shule za mchepuo wa Kiingereza ambazo wanalipa kwa gharama kubwa. Jiji wanalipa kati ya shilingi 400,000, lakini ukienda shule zingine wanalipa zaidi ya milioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo ni moja ya chanzo ambacho kitawafanya nao kuongezeka ama kuongeza mapato yao.
Tumeshauriwa jambo la kujenga shule za English, mchepuo wa Kiingereza, ili kuongeza wigo wa mapato katika halmashauri yetu. Niseme tu mpango wetu hata kabla hatujashauriwa, tuna mpango wa kujenga shule hiyo. Tunao mpango wa kujenga shule ya msingi mchepuo wa Kiingereza eneo la Iwindi, eneo tunalo zaidi ya ekari 7 na fedha tumeshatenga. Na katika mwaka huu kabla ifika mwezi Juni tunafanya miradi mikuu miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa shule, lakini mradi wa pili ni ujenzi wa machinjio pale Utengule. Tumeshaanza, mashine tunazo, tunakwenda kukamilisha tu katika utaratibu wa kujenga na kumalizia. Kwa hiyo tutakuwa na vyanzo vikuu viwili ambavyo vitakuwa vinaingiza fedha katika halmashauri yetu. Kwa shule hadi sasa tuna BOQ yetu inatuambia milioni 400 na fedha hizi tunazo tayari.